Majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia.
Jemedari aliyeacha alama ambazo hazitoweza kufutika hasa baada ya kusimamia maslahi mapana ya Watanzania na Wazanzibari wote. Jemedari huyu aliyejizolea sifa kemkem kutokea katika ulimwengu na medani za kisiasa ndani na nje ya taifa la Tanzania. Jemedari huyu ambaye pia ni nguli katika medani ya kisiasa, ambapo aligeuka kuwa mwiba mkali kwa maadui wasioitakia mema taifa la Tanzania, hasa baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa kumpata rais kule visiwani Zanzibar. Mwanaume huyu aliyetupilia mbali ukabila na kuweka utaifa mbele. Mwanaume huyu aliyetupilia mbali mambo ya uvyama na kuweka utaifa mbele. Mwanaume huyu aliyekuwa na lengo la kuwaunganisha Wazanzibari wote kuwa ni kitu kimoja, wawe na uwezo na nia na fursa za kutembea na kuwekeza katika kila eneo lililopo nchini Tanzania. Maalim Seif Sharif Hamad, umetuacha. Tanzania imezizima, Zanzibar imenyamaza kimya. Lakini huku Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwa amemaliza siku zake 100 za kuitumikia Zanzibar, huku akitegemea na kupata mawazo makubwa na mapana kwa ajili ya mustakabali wa Wazanzibari wote, na hatimaye kuzitimiza siku 100 ambazo zilikuwa ni zenye matumaini, haki, usawa na uwajibikaji kwa Wazanzibari wote. Lakini leo hii Maalim Seif unapoondoka, unaiacha Zanzibari ikiwa ni moja na Wazanzibari wakiwa ni wamoja bila kuparaganyika. Kazi hii Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukulipa mema kadri ya kile ulichokifanya. Taifa la Tanzania linapita katika nyakati ngumu sana, nyakati ambazo watu wengi wanaweza kuzungumza mengi yanayoweza kusikilizwa na mengine yasiyoweza hata kusikilizika. Lakini ndio wakati wa kusimama na kuendelea kuwaombea viongozi wetu na kumtegemea Mungu, maana anayevumilia mpaka mwisho ndiye ambaye atakayekula matunda. Simon Mzwanda, TanAfrica TV.